Sana.
Jana nilikuwa natembea base fulani pale, nikapata jamaa wanabishana tena kwa fujo zaidi, bwana JK.
Ndio.
Wakawa na argue, wanasema hili jambo la kuchangia watu harusi, eh?
Ehe. Ndio.
Yaani bwana JK, mimi nimepata mtu wangu na nimejitolea, sema nataka nimuoe, nimvalishe pete mbele ya watu kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa badala nibebe mzigo kama mimi, nakuja sasa pale mbele ya kanisa, na keti pale na kamati, tunaanza kuandika barua, nasema tunatumia familia pale, naambia familia mnafaa mtoe shilingi 1,500 kanisani pale, eti mpaka kuna target, mnafaa mfikishe 150,000.
Ndio. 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 Ndio.
Alafu bajeti ya harusi yangu, bajeti ni shilingi ngapi? 700,000 ama 600,000 ama 500,000. Bwana JK, watu wanaulizana jamani, kweli tena bado siku ya harusi lazima tuwaletee zawadi, lazima tuje tuwazawadi,
Kusema la kweli,
Eh?
Harusi ni jambo la kufurahia, ni jambo la kufurahia kuonesha kwamba leo tunamkabidhi wazi mtoto wetu, eh?
Ehe. Sawa sawa
Kijana wetu leo anapata nyumba, anapata jiko lake, alafu na msichana naye tunasema leo ametoka binti fulani anaenda kuwa bi fulani.
sawa. Ndio.
Ushafahamu? Ni jambo la kufurahisha, ni jambo ambalo kusema la kweli, wewe kama mzazi wa upande wowote ule, ni jambo utalifurahia.
Nafahamu vizuri. Ndio. Aha.
Sasa usingetaka jambo hilo lifanyike kwa usiri, maanake ile furaha yako yani unataka ukimwonyesha, yani nimemlea, unasema kwamba huyu mtoto nimemlea mpaka amefika hapa, leo hii anaondoka kwa heshima. Ushaona? Hiyo it is the pride of the parent.
Hiyo hatuna shida nayo bwana JK hiyo.
Fine.
Ne, hatuna shida.
Forum ya kumtoa hadharani ili upate ile ile heshima.
Heshima.
Forum hiyo itapatikana wapi? Itapatikana wapi?
Sasa
No, forum hiyo itapatikana katika ulingo gani? Ulingo kanisani, katika hafla gani kanisani?
Kanisani,
Wewe unataka mimi nakufuata polepole huko kanisani, katika hafla gani?
Mi nasema kwa ibada. Ibada tu.
Ibada ya nini? Ibada ya kitu gani?
Wanasema ibada ya ndoa ama wanasema
Si ndio hiyo sasa, ibada ya ndoa ndio inaitwa harusi.
ndio Maha. Ndio.
Kwa hivyo umekubaliana na mimi mpaka hapo tumekubaliana.
Mi hapo tuko sawa kabisa. Na sina shida.
Sasa tushamaliza ile, tukishamaliza katika Biblia, katika Biblia alipokwenda Kana ya Galilaya Yesu akiwa na mama yake, bado hajaanza mboka yake.
Ndio. Ndio.
Ile mboka ilikuwa ikuja baadaye.
Ndio.
Mama yake akamwambia, tuko hapa kwa harusi, lakini aliambia nini imeisha?
Aliambia vinywaji. Hakusema ni kitu vinywaji.
Mvinyo, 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 wine.
Kinywaji bwana JK. Ukisema wanasema sawa sawa sawa, mvinyo.
Ni Yesu. Hii iko kwa Biblia bwana, iko mvinyo.
Mvinyo.
Aliwaambia mvinyo umekatika, ni kuonesha ulikuweko.
Umeisha. Sawa.
Sawa, kwenye harusi na watu wakawa wanakunwa, au sio?
Ndio.
Mpaka hapo tunaelewana?
Hapo mimi sina shida.
Una shida na hapo?
Sina shida.
Na watu wakawa walevi
Ehe. Hapo sina shida. Hapo sina shida.
hapo hujazika, lakini walikuwa hawajaingia geji vizuri, sio wale.
Sina shida. Ehe, bado bado.
Sasa Yesu alipoingia na mama yake akaambiwa kwamba jamaa wamekunwa, lakini hawajafika geji bado kidogo, kuna upungufu.
Kuna upungufu.
Sasa ikawa Yesu akawaambia jazeni yale magudulia pale nje, eh?
Wekeni maji.
Sijui wekeni maji, wekeni maji.
Maji.
Alafu akaambiwa tushaweka bosi, akaambiwa sasa ukishaweka maji mimi nishamaliza mboka mimi, hiyo kazi tumemalizana, eh?
Mwenda uchote.
Choto pelekee master of ceremony kule. Master of ceremony naye akiwa ameshika kipaza sauti akaambiwa ninio hii ndio imekuja ile wine imekuja ile pombe, eh?
Hebu onja.
Akaambiwa shika burungu hiyo, akapewa. Master of ceremony naye akasema si ilikuwa imeisha, akaambiwa shika, akaambiwa onje, akasema sasa hii story gani hii? Nyinyi mwaleta ile poa hapo ndio mwaleta mwisho, jamaa washaanza kuzima.
Yaani hii ni nzuri kuliko ile hata ya kwanza pale.
Ile ya kwanza jamaa washazima ndio mwaleta ile iko best. Mambo ni kama hayo. Sasa ni kumaanisha nini?
Ndio.
Pale kwa harusi ndio kuna sherehe. Ilimgharimu mwana wa Mungu kuingilia kati ili sherehe iendelee.
Ndio.
Mi sina shida.
Una shida mpaka hapo?
Si, Bwana JK, sina shida. Kuna mahali niko na shida na hapo.
Kuna lile jambo nalizungumzia ambalo wewe hujalipata. Ilimfanya nini? Ilimgharimu mwana wa Mungu. Eh? Ilimgharimu mwana wa Mungu.
Ilimgharimu nini?
Ilimgharimu kufanya huo muujiza ili sherehe iendelee.
Miracle.
Harusi iwe
Muujiza, si ndio? Miracle.
It cost a miracle.
Unajua Bwana JK, mimi nakuona hapo. Unakuja mali gharama. Cost.
That's why I'm saying today ile gharama, Jesus is not there. Okay, he's there, he's there, he's there, he's there. Sorry, sorry for that statement. Yaani tunasema leo hii lazima gharama iweko kwa harusi ikuwe kamili. Sasa mimi lile sikubaliani nalo. Eh? Mimi lile sikubaliani nalo. Ni kiwango.
Kwa hivyo yaani Bwana JK umezunguka huku, umezunguka huku, lakini umekuja pale.
Nakwambia Kiwango.
kiwango. Bajeti ya harusi ni 600,000. Hiyo ndio kubaliana nayo.
Ndio.
Lakini zile gharama zingine kwa hivyo kuhusisha kanisa kuchanga ni sawa, kuhusisha kijiji kuchanga ni sawa kwa ajili ya harusi yako, kitu chako binafsi.
Yule mke ni wetu.
Bwana JK.
Huyu mtoto ni wetu.
Sasa umesema vizuri.
Hebu
Umesema vizuri.
We. Nikisema mke ni wetu simaanishi.
Jana wewe mwenyewe ndio ulikuwa unanikumbusha hapa. Ukaniambia kaka Juma, nikiweka huyu boxi, alafu na wewe unataka kuja. Hapana, ni mimi ama tuko wawili ama ni wewe? Hapana, kama ni wewe ni wewe Bwana JK.
Ndio.
Mbona kwamba unataka kufanya harusi, mbona usijipange? Mbona usiweke mikakati ukasema kwamba kama bajeti yangu ni shilingi 200,000 ama 300,000, mbona usijichange polepole mpaka ukakamilisha ile namba? Waambie jamani, wapendwa ndugu zangu, karibuni kwa harusi, hatuna shida.
Harusi inategemea matarajio na kama kuna vile wazazi wa msichana labda watataka kufanya iwe ya kifahari sana ili wapate sifa. Kuna vile wazazi wa mvulana wangependa kufanya hivyo. Kuna vile maharusi wenyewe wangependa kufanya kitu ambacho kitakuwa katika kumbukumbu ya watu cha sifa.
Haina shida hiyo.
Lakini nataka kukuambia iko njia ya kurahisisha.
Ambayo ni kuchanga.
Niliona mtu ambaye mimi namjua na nawaambia juu ya ushuhuda ambao uko hai. Mimi nilisimamia harusi. Ilitangazwa kwa Attorney General. Kwa serikali. Na ikatangazwa kanisani. Yule mume aliambiwa alete, yule mume na mke waliambiwa walete wanaitwaje, wasimamizi.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wakaenda pale katika ile ofisi ya serikali. Certificate ni hiyo hiyo.
Moja.
Certificate ni hiyo moja. Iwe ni ya kanisani, iwe ni ya msikitini, iwe ni ya pale kwa serikali. Certificate of marriage is the same.
Sawa.
Sawa, eh? Hakuna certificate ya Catholic na ya Pentecostal, hakuna.
Ni ile ile.
Ni ile ile certificate moja. Mpaka hapo tunakubaliana.
Tuko sawa kabisa.
Haya. Sasa ikiwa certificate ni moja, ikaambiwa harusi halali, halali kisheria inahusisha watu watano. Watu tano Peke yao.
peke yake.
Hao ndio wanahusika. Yule mume anayefunga harusi, Yule mke anayefunga ndoa, Yule msimamizi wa kiume
Huyo ni wa kwanza. Huyo ni wa pili. wa tatu,
na yule msimamizi wa kike ni wa kike, na yule anayewafungisha ile ndoa,
wa nne, huyo ni wa tano.
Tushaelewana mpaka hapo?
Tumeelewana vizuri.
Yani the couple, wale wanaoana, alafu na wale mashahidi, wale wasimamizi ni washahidi wa kwamba hiyo harusi inatendeka. Na hiyo wanasign ile certificate na hiyo harusi imeisha.
Hapo tuko sawa.
Na tulitoka hapo tukaingia restaurant, tukaingia mkahawa, tukavinjari pilau na maji ya sharbeti.
Watu watano.
Watu wanne.
Wanne sasa. Yule
Yule watano yule kazini, yuko kazini yule.
Sawa, sawa. Watu wanne.
Sisi tuko hapo tunamalizana, ilichukua kama dakika 10. Na kuna wengine walikuwa wamepewa appointment wakuje baadaye. Hao walikuwa nao wanangojea pale mlangoni waje wafungishwe. Kwa vile yule alikuwa anafungisha ndoa alikuwa yuko mboka, yuko kazi, Hiyo ndo kazi yake.
Yuko kazi. Sawa.
Ushaona? Akapatia watu mkono, akaambia, "Congratulations, you are now husband and wife according to the Kenyan law. Shika hii certificate, chukueni hii, hii ingine itabakia kwa serikali kama kumbukumbu, yani kuconfirm kwamba nyinyi ni mume na mke."
Na mke, yes.
Ushaona?
Yes.
Tukatoka tukaingia restaurant, tukakula, nikakula pilau pale na maji ya sharbeti, maji matamu, mambo kama hayo. Baada ya hapo tukatoka, gharama haikufika shilingi 5,000.
Haikufika.
Nakwambia gharama haikufika shilingi 5,000. Alafu ikafika Jumapili, ikafika Jumapili, tukaandamana na maharusi wale mume na mke, tulikuwa tushaambia kanisa, tukaenda mpaka kanisani. Alikuwa amemwambia yule, "Naomba ubarikishe ndoa yetu." Ushafahamu?
Kubarikisha.
Ubarikishe ndoa yetu, sasa tuihalalishe kanisani. Tushaoana, mimi ni mke wangu wa halali huyu, lakini sasa katika kanisa, mbele ya madhabahu, namkabidhi mke huyu mwanamke ili ajulikane kwamba ni mke wangu halali.
Sawa.
Naye tukaenda pale, tukaketi pale, tukasimama pale kwa madhabahu, tukapigishwa magoti na wakasema, "Jamani, hivi sasa status ya kaka Juma sio single tena. Ile mambo ya niko single, hapana.
Hapana. Hamna hiyo maneno.
Hamna hiyo tena. Sasa huyu ameshapata wake." Kwa hivyo ziko njia tofauti.
Hiyo ndo sawa, Bwana JK. Hata usiendelee.
Nisiendelee.
Usiendelee.
Haya, sawa.
Kama haikupita shilingi 5,000. Bwana JK, kama haikupita shilingi 5,000.
elfu tano Alipewa chenji.
Eh?
Katika 5,000 alipewa chenji.
Mimi hata leo sasa nimepata kitu ya kushauri watu sasa.
Eh?
Ah, nimepata kitu.
Ushapata, eh?
Na hata wale jamaa pale nitawaeleza. Naambia ndoa nzuri, ndoa nzuri ni ile ya kwenda pale watu wanne, mtoke pale muende pale vile, umeniambia ni restaurant.
Mnaingia restaurant.
Mnakula Mkahawa.
Mkahawa. Mkahawa.
Mnakula pale.
Ndio.
Kesho endeni pale kwa madhabahu.
Ndio.
Endeni mbarikiwe pale. Bwana JK.
Wazazi pia walikuwa hapo kando kando kama watazamaji. Kama wapenzi watazamaji. Walikuwa kwa wazazi washuhudie kwamba hiyo ndoa imefanyika.
Imefanyika.
Ushaona? Ndio maana kweli tulifika 4,000 manake pilau yenyewe ilikuwa ni karibu shilingi 200, 300 wakati huo.
Sahani moja, Sahani moja.
Sahani moja.
Ah, sasa unaona Bwana JK. Ukiwa na thao hizo ni sahani tano.
Sahani karibu tano. Ushaona? Mambo ni kama haya.
Na JK, mimi jana nimeadiwa kwa group ya kuchanga. Budget 600,000.
Thousand. Wewe ndio treasurer.
Walikataa kunipatia nafasi.
Wana hekima, wana hekima.